Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa ameweka wazi akiwataka viongozi kutoka chama cha ODM waliojiunga na serikali kutekeleza wajibu wao na kujiepusha na njama za kuhujumu au kutaka kukalia kiti cha kiongozi serikalini ambacho amekipata na kiongozi mwingine.
Mtu asiketi pahali mwingine ameke. Si hiyo tu. Si unajua hata kwa nyumba ukiingia huwezi kalia ile kiti imekaliwa. Unatafuta ile na ukikuta zote zimekaliwa si unasimama? Inakuwa namna hiyo. Bora hakuna mtu anaketi pahali mwingine ameketi, there is no problem. Ama wewe Sudi, wewe ukisikia utaamuka yako mwingine aketi, unaamuka anaketi. Lakini mimi siamuki, mimi nimeketi.
Akizungumza katika ibada ya mazishi ya Hellena Bett, mamake mfanyibiashara mashuhuri Daktari David Langata, kaunti ya Nandi, naibu rais amesema msimu wa siasa umekwisha na kinachohitajika ni viongozi kutumikia wananchi waliowachagua na kuheshimu nyadhifa za wengine.
Sababu sasa mahali Kenya imefika inataka kila mtu achangie so that nobody is blaming the other. You know? Najua wengine walikuwa nafikiria ati mimi naweza pinga. Mimi nipinge nini?
Katika ibada hiyo, Gachagua amefokea vikali wanasiasa wanaolenga kuleta migawanyiko katika serikali na kuwataka viongozi wakiwemo wale kutoka chama cha ODM kufanya kazi kwa pamoja serikalini, huku akiweka wazi kuwa hapingi serikali ya umoja.
Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations kama watu ya Nandi.
Viongozi mbalimbali katika kaunti ya Nandi na bonde la Ufa kwa ujumla wameonekana kususia hafla hiyo, huku wale waliofika wakiunga mkono juhudi za kuleta umoja wa viongozi.
Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mti ya kijiji, akwende nyumbani, sisi tuletewe profesa. Profesa ni wetu na hii Riggy G village ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua.
Tunamwambia ukijaribu hiyo mambo ya kina Kindiki kubadilisha, ukijaribu hiyo mambo ya Ndindi, ukijaribu hiyo mambo ya whoever kubadilisha, wananchi wamekataa. That's the truth. Lakini ukisema hiyo ukweli unarushwa nje.
We can all work together and correct whatever needs to be corrected so that we can be able to work together as leaders.
Maneno ingine hii, tukae kwa nyumba yetu. Deputy President ni mmoja, rais ni mmoja, sisi ni watoto yao, mtuite useme wewe mtoto umekosea hii, huyo mwingine umekosea hii, lakini hii mic hii ndio sumu, kwa sababu vitu umeongea leo ni mzuri, vitu uliongea last week ni tofauti. Kitu unaongea mchana, ongea pia usiku.
Boniface Msangi, runinga ya K24.